Kikosi maalum katika awamu hii ya 8 kimekuwa na mambo mengi tofauti tofauti. Mheshimiwa Katibu, unajionea tumeanza mfumo mzima wa kuendesha kozi katika chuo chetu, na bahati nzuri chuo hichi cha Diving Center Zanzibar kina majukumu mengi yakiwemo ya uzamiaji na uokozi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Uliposema KMKM, uokozi ndio core function yetu katika core function za kikosi pamoja na masuala ya uokozi, na kuzingatia kwamba sisi ndio wadau au ndio wahanga au ndio watu ambao tunaielewa masuala mazima ya uokozi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Hili mheshimiwa, tunaweza kuzungumza popote pale. Vijana hawa ambao wamemaliza masomo yao leo wamejifunza mambo mbalimbali ikiwemo swimming, navigation, diving, autoboat engine, seamanship, personal survivor techniques. Haya yote wamejifunza kwa ajili ya dhamira kubwa ya kusaidia huko wanakokwenda pamoja na wao wenyewe. Kikosi chetu tumeongeza mahusiano makubwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika majeshi haya mawili, jeshi la uhamiaji na jeshi la zimamoto na uokozi. Mengineyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe angalizo. Angalizo langu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa wenzetu wa jeshi la zimamoto na uokozi, hawa vijana wamepata elimu kubwa sana ya baharini. Sasa hivi uwezo wao ni mkubwa katika kutekeleza majukumu yao ya uokozi katika ngazi zote, kujiokoa wao wenyewe na kuokoa watu ambao wamefikwa na janga hilo kwa wakati huo. Tulichokuwa tunakiomba, vijana hawa wasiachwe, waendelezwe. Vijana hawa wasiachwe, waendelezwe.
Mimi leo nimepatwa na shauku, mambo niliyaona sikuyategemea kuyaona, kwa hiyo hata sijui nianze wapi. Nimepata faraja zaidi baada ya kupata maelezo kuwa mafunzo haya yamechukua muda ya miezi mitatu, ambapo ndani muda wote huo wanafunzi wameweza kujifunza mafunzo mbalimbali ya nadharia na vitendo. Ninatambua kuwa wanafunzi hawa wameweza kujifunza vizuri na kuelimika katika maeneo ya uzamiaji kama tulivyoona, uokozi na uendeshaji wa boti ndogo kupitia wakufunzi wa kikosi chetu cha kuzuia magendo cha KKM, na nyenzo na vifaa vya kufundishia ni vya kikosi hicho. Hili jambo hili Komodoo, tukae baadaye tutizame namna gani tunaweza kuliendeleza, kama tutaandika ama tutaweka katika bajeti zetu kuhakikisha tunaomba vifaa zaidi, kwa sababu tumejionea wenyewe leo. Pia hapana, nimepata matumaini ya kuona kwamba askari wanafunzi mahiri, weledi, jasiri na wakakamavu tumeweza kuwaongezea ujuzi zaidi kupitia mafunzo haya. Kwa hiyo mkuu wa KMKM, katika hili umeweza kudhihirishia umma kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza kushirikiana katika kujengeana uwezo kwa maslahi ya ulinzi na usalama wa taifa letu. Ushirikiano huu wa mafunzo baina ya KMKM na Jeshi la Zimamoto na Uokozi la Tanzania utaleta faida kubwa upande wa uokozi wa majanga mbalimbali yatakayotokea majini katika upande wote wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufika hapa leo na hatimaye kuhitimisha mafunzo haya. Ndugu mgeni rasmi, napenda nitoe shukrani za pekee na za dhati kwa kukubali kwako kufunga mafunzo haya. Asante sana. Aidha, kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, napenda kutoa shukrani za pekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan Kwa kuendeleza kuyawezesha majeshi yote ya ulinzi na usalama kirasilimali na ujuzi. Asante sana. Nipende kumshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar kwa kukubali vijana hawa kuja kupokea au kuendelezwa katika chuo hiki kwa kozi iliyoisha hivi punde. Asante sana. Aidha, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sita mshukuru sana Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni ambaye amekuwa kiungo kati ya serikali na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kuwezesha kupata vifaa na mafunzo kama haya. Asante sana. Afande mgeni rasmi, nipende kumshukuru Komado na management yake yote nzima kwa kuweza kuwapokea vijana hawa na kuendesha kozi hii mpaka kuhitimu kwao. Asante sana. Niliandaa risala lakini kwa vile nimefilisika na nimehemewa nakatiza kwa mtindo ufuatao. Nipende kuwashukuru sana wakufunzi wote na mkuu wa chuo. Ukiona vijana wanacheza vizuri au wana manufaa au wanafanya vizuri, ujue ngoma inachezwa vizuri na walimu. Asante sana. Katibu mkuu, kama ndio unayepika na mambo yakapikika hivi, nipende kuomba basi hawa wakufunzi watazamwe kwa namna ya pekee. Unajua tena mshahara. Sasa niwatake wanafunzi mliohitimu, mmeaminiwa na serikali, mkaletwa chuoni na mmehitimu vizuri, basi mkafanye kazi kwa bidii, kwa utii na weledi mkubwa, ili taifa linufaike juu yenu. Awi awa. Mwisho kipekee tena nipende kukushukuru kwa kukubali kwako kufika hapa kufunga haya mafunzo, na mashirikiano kama haya yaweze kuendelea, na ninakuahidi yale yote ulioshauri wewe mwenyewe, katibu mkuu, komado na walimu, tutayazingatia na yatatekelezwa. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Makofi, makofi mengi.